Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, niseme tu asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia, kwa kulike, kucomment, lakini pia kusambaza linki ili watu mbalimbali waweze kufikiwa na yale matukio ambayo tunasogeza kupitia Gangana Info Channel. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kwa safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba na kusogezea zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na Jokate afanikisha ujenzi wa kanisa kijijini kwao. Katibu mkuu wa UVCCM JOKETI Mwegelo amefanikisha ujenzi wa kanisa Katoliki kigango cha kijiji cha Tanga, jimbo la Mbinga, mkoani Ruvuma, ambako ni kijijini kwa marehemu baba yake Mzee Ndunguru. Ujenzi wa kanisa hilo umekamilika baada ya katibu mkuu JOKETI Mwegelo kufanya harambee mwezi Disemba mwaka jana ya kuchangia mwendelezo wa ujenzi wa kanisa hilo ambalo hadi kufikia wakati huo lilikuwa halijakamilika, na baadaye akaendelea kufuatilia ujenzi wake kwa ukaribu zaidi katika hatua zote hadi kuhakikisha limekamilika, ikiwemo yeye pia kuchangia pesa zake kutoka mfukoni. Baada ya kukamilika kwa kanisa hilo, katibu mkuu Jokate amesema, tunapomaliza mwaka huu wa 2024 itoshe kusema sifa na utukufu ni kwake Mungu wetu. Sikuwahi kuwaza ningeweza kushiriki kwenye ibada hii ya sadaka na kujenga kanisa la viwango hivi kijijini kwetu, mahali alipolala marehemu baba yetu. I hope my dad is proud. I pray my daughter Fiona awe mtu wa kumcha Mungu na kumkimbilia Mungu aliye hai siku zote za maisha yake. Chanzo cha uhai wetu ni Mungu. Nimeanza na kurudisha kwa Mungu, kwani vyote tulivyo navyo hakika ni mali yake. Bila Mungu mimi sio kitu, sio lolote, sio chochote. Kipekee naendelea kumshukuru Baba Askofu Ndimbo kwa kuniongoza na kunisimamia vyema kwenye huu ujenzi, na kwa maelekezo yake kwa mafundi wetu na kwa wanakijiji wa kijiji cha Tanga Mbinga na kwa ndugu na jamaa zangu. Mbao za benchi zaidi ya nusu zimetoka kwenye miti aliyopanda mzee wangu alipokuwa hai hapa kijijini, na ubora mzuri sana. Zaidi ya miaka miwili kukatwa na bila kuwekewa dawa, ila haikuharibika, na sasa tumezitumia kutengeneza benchi za stendi za kanisa kama mnavyoona. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kutoka huko Mbinga mkoani Ruvuma, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Vijana UVCCM JOKETI Mwegelo bana amefanikisha ujenzi wa kanisa ambao awali ulikuwa hujakamilika kutokana na kutokuwa na financial za kutosha, lakini kutokana na harambee ambayo aliweza kuichangisha mwezi Disemba, na yeye pia kujinyima na kutoa zile ambazo zipo mfukoni mwake, ndio vimefanikisha kusimama kwa kanisa hili hapa ambalo linaonekana kupitia picha ambazo zinaendelea kutembea kupitia Gangana Info Channel. Lakini pia ameweza kutoa nasaha kwamba vitu vyote ambavyo tupo navyo tunamiliki hapa duniani, hivi vyote ni mali ya Mwenyezi Mungu. Sasa inapofikia steji ya kutoa kile kichache ama vile vichache ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki, basi tutoe kwa moyo, kwa sababu yeye ndiye amefanikisha sisi kuweza kumiliki mali ama kumiliki vitu ambavyo tunatamba navyo duniani. Ila kwa upande wa Jokate, tukiwa tunaelekea kufunga mwaka 2024, tumebakia na masaa machache. Yeye kwa upande wake ameona jambo jema ni kutengeneza nyumba ya ibada ili watu wapate nafasi nzuri ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kwa safi kabisa. Hii hapa ni Gangana Info Channel. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa kulike, kucomment, lakini pia kusambaza linki ili uwe wa kwanza kupata yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.